Ndugu zangu, kati ya kata inayoongoza kwa danguro, kati ya kata inayoongoza kwa danguro na sisi tumo. Wateja wa madanguro tumo. Sasa ninyi wateja wa madanguro ni mwisho. Nikikukamata kwenye danguro, muombe Mungu wako. Ni aibu. Yule aliyekuwepo danguro hawezi kwenda danguro kama sio mimi kwenda kwenye danguro. Lakini niwaombe na kuwasihi wanaomiliki majengo, jengo halijifichi. Nilishamwambia Dasi, wiki ijayo wamiliki wote wa madanguro na waingiza kwenye kikao changu cha moto. Kile kikao tunawekana kabisa, tunaelezana ukweli. Ni panga la moto, yani ni panga la moto na kueleza ukweli. Kwa sababu haiwezekani jehanamu unaitengeneza wewe hapa. Watu wanaenda msikitini, watu wanaingia makanisani kwenda kusali, wewe unatengeneza hapa hapa.
Ah, sema baba.
Sodoma na Gomora naiweka Hapana.
Kabisa.
Haiwezekani.
Listi mkubwa sana.
Na mbaya zaidi wengine ni kina DC sisi. Na miliki danguro langu naona sawa. Ukiingia kwenye danguro ni aibu. Chumba cha 6 kwa 6 kina vitanda 7. Kwenye vijana mjui. Yaani vijana mnataka kusema sentence yangu hamwijui. 6 chumba nimeingia. Chumba kidogo 6 kwa 6 vitanda 6 na vimewekwa boksi. Na utu uzima wako unaenda pale kweli kwenye maboksi. Jamani hapana. Nilikuwa naongea na mstahiki. Inabidi tupige mikutano hapa. Mashehe nani waje wapige dua. Sawa jamani? Pige dua hii kitu laana itoke hii. Tuachane na hii biashara. Lakini pia na sisi ambao tunawaona tunakaa kimya. Jambo hili halitakiwi kulikalia kimya. Jambo hili linatakiwa uliseme, na ukishindwa kusema litemee mate. Si ndio? Wanasema jambo ukishindwa kulikemea, ukiona hulipendi likemee. Ukishindwa kulikemea hata temea mate tu. Basi tu yani kwamba wewe, lakini sasa sisi tupo, njooni ripotini kwamba kuna mama jirani yangu, sisi tutakuhifadhi. Yeye anayo danguro, anafanya biashara 1 2 3. Chukua namba yangu ya simu kwa ajili ya hii. Na ukiona pia kuna wakubwa wakubwa sisi tunaingia kwenye danguro, wewe niambie tu kwamba kuna wewe mshikaji pale anachinjaga sana ng'ombe, lakini ndio mtaalamu mzuri wa kuja kwenye madanguro.